Are doing in supporting our schools and supporting our healthcare system in the Republic of Kenya. And that's why tukiwa hapa pia tunataka tuombe serikali yetu, especially waziri wa education. Pesa ambayo saa hii ina sustain shule zetu ni school fees ambayo wazazi wanalipa na bursary ambayo CDF inapeana kwa mashule. Serikali must move with speed as we come to the end of the financial year kutoa capitation ili shule zetu ziweze kujisustain. Hatuwezi sema on one hand tunataka shule ziperform, tunataka principals wa perform, and yet we are not supporting them with the requisite resources for them to be able to sustain themselves. Cha pili pia tunataka kuomba watu wetu, kama kweli these strategic partners or investors wanataka kusaidia wakulima ambao wanapanda miwa katika kaunti hii na katika nchi ya Kenya, lazima tuachane na these central weighbridges. Lazima nao tuacquire mobile weighbridges ili mkulima akipanda miwa, miwa ikikatwa inapimiwa kwa shamba, ili ikianguka kwa barabara sababu ya careless driver, mkulima yeye aulizi maswali, apoteze miwa yake. Sema hiyo. And so Rai kama ako serious, lazima awachane na hii weighbridge ya Misikhu, sijui weighbridge ya wapi, anunue na procure mobile weighbridges ili mkulima akikata miwa anajua tonnage ngapi ambayo amepeleka kwa kampuni, na analala usingizi yake. Baada ya wiki moja anangoja pesa. Na mwanzo kabisa.